Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi ni hii story ambayo inamuhusisha msanii Zuchu. Kuna voice ambazo Juma Lokole aliweza kuzivujisha kupitia Lokole app, na voice hizo zikiwa zinasikika sauti ya Zuchu, Zuchu akiwa anaongea na mganga wa jadi. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza maswali, inakuwaje kuwaje bana Zuchu anaongea na mganga? Kuna siri gani ambayo imeweza kujificha hapo? Kuna kitu gani ambacho bana kinaendelea? Ukiangalia kuna kile kipindi ambacho dada wa taifa Mange Kimambi, tunakumbuka kuna story ambayo aliweza kuizungumzia kupitia Mange Kimambi app na kuanza kudai kwamba Zuchu pamoja na mama yake mzazi ambaye ni Khadija Kopa basi wana tabia za ushirikina, yani wameweza kufanya lolote lile ambalo linawezekana ili mradi tu Zuchu aweze kupendwa na msanii Diamond. Na baadaye kweli tumeweza kuthibitisha wazi msanii Diamond ameweza sana kutulia kwa Zuchu. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza Zuchu amewezaje kumtuliza msanii Diamond, japokuwa bana hili swala la uchawi Mange Kimambi alichukuliwa poa na baadaye hii story ikapotelea tu juu kwa juu, lakini tunaweza kusema imerudi tena na kwa sasa hivi Juma Lokole ameweza kuiposti kupitia Lokole app voice ambazo basi Zuchu alikuwa anazungumza na mganga wa kienyeji na kuonesha ni kwa namna gani bana alikuwa akimpatia maelekezo. Hizi voice hatujui Juma Lokole amezipatia wapi, kwa sababu sasa hivi kupitia Lokole app bana Juma Lokole ananunua umbea kila mahali, popote pale ambapo yeye anaona huu umbea unamfaa kuweka katika application yake ya Lokole, basi yeye anauchukua na anaenda kuweka kule basi katika application yake. Sasa baada ya hizi voice kuvuja sana kwenye mitandao ya kijamii bana, imekuwa ni story ya kusikitisha sana kwa mashabiki wa Zuchu, lakini pia kwa mashabiki wa msanii Diamond Platnumz. Ni kama vile hawajapendezwa na hichi kitendo, wengine wakiwa wanamtukana Juma Lokole kwamba wewe Juma una nini na Zuchu, kwa sababu ukiangalia Juma Lokole ni mtu ambaye hajawahi kabisa kupatana na Zuchu. Mambo ambayo Juma Lokole amekuwa akiyafanya kwa msanii Zuchu ni kama vile wengine wakawa wanamtukana kwenye mitandao kwamba wewe Juma Lokole au unamtaka msanii Diamond au kuna kitu gani ambacho unakitaka kwa Zuchu, kwa nini unamwandama sana huyu dada? Ukiangalia hata kile kipindi ambacho kabla Zuchu hajaolewa na msanii Diamond, bwana Juma Lokole alikuwa ni mpinzani wake mkubwa. Juma Lokole alikuwa ni mtu ambaye akikaa katika kipindi cha Mashamsham ni lazima tu atamuongelea Zuchu, ni lazima tu ataanza kuzungumzia story mbaya mbaya ambazo zinamhusisha Zuchu, ili mradi tu Zuchu aweze kutoka mchezoni na baadaye aachane na msanii Diamond kwa sababu tu ya maneno ya Juma Lokole ambayo amezungumza. Lakini baadaye hili sakata liliweza kunyamazishwa na Zuchu baada tu ya Zuchu kufunga ndoa na msanii Diamond, basi baadaye hii story ikafa kabisa na Juma Lokole akaamua kuweka zipu mdomo wake na kudai kwamba basi story ya Zuchu hawezi tena kuiongelea. Sasa imeshangaza sana watu wengi baada tu ya Juma Lokole kuweza kuzivujisha hizi voice na zikisikika ni Zuchu akiwa anaongea na mganga wa kienyeji kuhusiana na mambo hayo, kama ambavyo tunajua labda maelekezo ya dawa au kuna kitu gani ambacho bana mganga alikuwa anamueleza Zuchu mpaka Juma Lokole aweze kupata hizi voice na kuonesha wazi kwamba Zuchu bana sio mtamu kwa Diamond. Huenda yale maneno ambayo alikuwa akizungumzwa, lakini pia Mange Kimambi ile story ambayo aliweza kuianika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu anatumia uchawi kwa Diamond pamoja na mama yake kipenzi ambaye ni Khadija Kopa, basi huenda hizi stories zikawa zina ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia msanii Diamond aliwahi kumiliki wanawake warembo sana, tofauti na Zuchu. Ukiangalia Zuchu bana ni kama vile basi kuna kipindi ambacho watu walikuwa wanazungumza kwamba Zuchu hawezi kuingia hata mara moja kwa wale wanawake ambao Diamond aliwahi kuwa nao hapo nyuma. Ukiangalia hebu ukimweka Zuchu alafu ukamweka Wema Sepetu ambaye Diamond alikuwa mwanamke wake star wa kwanza, Wema Sepetu na Zuchu. Ukiangalia Wema Sepetu ni mrembo zaidi kuliko Zuchu, lakini Diamond hakuweza kabisa kutulia na hakuweza kabisa kumuoa Wema Sepetu. Lakini baadaye ukiangalia kwa Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady ijapokuwa kwa umri wake umesogea, lakini bado anaita, bado anavutia, bado ni mwanamama ambaye bado ana trend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukimweka Zari the Boss Lady pamoja na Zuchu moja kwa moja watu watamchagua Zari kwamba ni mrembo zaidi. Lakini pia ukiangalia kwa mwanadada Hamisa Mobetto, Hamisa pia na yeye ni mrembo sana, ambapo ukisema Hamisa umweke kwa Zuchu bana hawezi kuingia hata robo. Lakini pia ukiangalia kwa mwanadada Aaliyah, mtangazaji Aaliyah, mpaka kufikia hatua Diamond anamwacha Aaliyah na anaamua kuwa na Zuchu, basi kuna ka story fulani hivi unaweza ukasema unakaunganisha hapa kwamba hii story ambayo inazungumzwa kwamba Zuchu bana kuna namna fulani anatumia mambo ya kishirikina ili mradi tu kupata penzi kwa msanii Diamond, huenda hii story ikawa na ukweli ndani yake.
Lakini pia huenda kipindi kile dada wa taifa Mange Kimambi anaianika hii story kupitia Mange Kimambi hapo, huenda ikawa ina ukweli ndani yake ile story ambayo aliweza kuianika. Sasa baada ya hii story kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, sasa moja kwa moja imemfikia muhusika ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Ni kama vile Diamond hajapendezwa na hii story, na yeye binafsi kama Diamond ambaye tunaweza kusema ndiyo mume halali wa mwanadada Zuchu ameamua kuzungumzia hili swala waziwazi kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa Diamond ameweza kujirekodi video na video hiyo akaweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat na kuanza kuzungumza wazi kuhusiana na hili sakata ambalo linamhusisha msanii Zuchu kwamba eti amemloga, eti anamwekea madawa. Kwanza kabisa msanii Diamond ameweza kuzungumza wazi katika hiyo video na kudai kwamba kwa sasa hivi yeye pamoja na Zuchu kwanza ni mke na mume, watu wanatakiwa waheshimu hilo, lakini pia ndoa na iheshimiwe na watu wote kama ambavyo dini inasema. Sasa Diamond anakuambia bana, hata kama kaekewa dawa gani na Zuchu, basi yeye ataendelea kuwa mume wa Zuchu halali, na mpaka tunaweza kusema wataendelea kuishi na kujenga familia nzuri, ili mradi tu kuendelea kuwasababisha wale ambao wanaona wivu basi waendelee tu kuona wivu. Lakini kitu kikubwa ambacho Diamond amekizungumza ni kwamba yeye binafsi kama Diamond, hakuna mtu ambaye anaweza kumloga, hakuna mtu ambaye ataweza kutumia uchawi ili mradi kumpata yeye, kwa sababu yeye anajua ni kitu gani ambacho kinamlinda. Kwanza kabisa Diamond ameweza kuzungumza wazi kwamba kitu ambacho anakifahamu ni kwamba Zuchu ni mwanamke wake, Zuchu ni mwanamke ambaye anampenda, lakini mambo ambayo yanazungumzwa kwamba Zuchu ni mchawi, Zuchu kamloga, Zuchu katumia dawa ili mradi Diamond aweze kumuoa, basi yeye kama Diamond wala hatamani kabisa kusikia hizo story kwenye mitandao ya kijamii, na anasikitishwa na story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mpenzi wake au tunaweza kusema mke wake wa halali ambaye ni Zuchu. Ni kitu ambacho kinamuumiza sana msanii Diamond na kuona kwamba ni kwa namna gani basi walimwengu wanaendelea tu kumwandama Zuchu. Ukiangalia kile kipindi cha nyuma walikuwa wanamuandama Zuchu, hautaolewa na Diamond, hautaolewa na Diamond, na baadaye Diamond kamuoa. Bana, stories zimekuja kubadilika sasa hivi. Watu wanaanza kuzungumza kwamba Zuchu bana ametumia dawa kwa msanii Diamond ili mradi tu kumpata. Sasa hiyo story inazidi kumuumiza sana Diamond, lakini pia kwa upande wa pili tunaweza kusema hata Zuchu atakaposikia hii story huenda ikamsikitisha kwa kiasi kikubwa. Haijalishi vipi zile voice, labda kweli sauti inaweza ikawa ya kwake, lakini kwa sasa hivi kuna application nyingi sana za kuedit. Ukiangalia sasa hivi kuna zile AI ambazo wanatumia maroboti. Mtu yeyote anaweza akafoji, mtu yeyote anaweza akatafuta sauti ya Zuchu. Sasa hivi ukaenda pale ukamwambia AI huyu roboti kwamba naomba sauti ya Zuchu akiwa anazungumza hivi na hivi, yule roboti anaweza akakupatia. Huenda hii story ambayo imeweza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu anasikika anaongea na mganga wa kienyeji, huenda basi hata imetengenezwa tu na watu ambao hawapendi story ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kimeshangaza sana watu wengi, na kama hii story ya kweli basi tunaweza kusema itamuumiza sana msanii Diamond, kwa sababu tu ukiangalia yeye ndio mume halali ambaye ameweza kumuoa Zuchu, na hivyo basi kupitia hizi story ambazo zina trend ni kama vile linamuumiza kwa kiasi kikubwa yeye kama Diamond na kama yeye kama mume kipenzi wa msanii Zuchu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri bana hii story itakuwa ni ya ukweli au hii story ni ya kutengeneza tu ambayo tunaweza kusema watu ambao hawampendi Zuchu basi wameamua tu kufoji sauti yake na baadaye kuweza kuzivujisha kwenye mitandao ya kijamii? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.